Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Kwanza furaha yako ni ipi mara hii ukienda Kigoma kwa ajili ya kuifuata timu yako ikipepetana na watani zako wa jadi, mchezo muhimu sana huu?
Kwanza mimi binafsi nafurahi kwa sababu kwanza Kigoma ni nyumbani. Kwa hiyo nimerudi nyumbani kabisa. Kwa of course tumejiandaa kama timu, nadhani timu imejiandaa vizuri. Kwa sababu finali imekuja wakati mwafaka, kwa sababu nakumbuka kama mwezi mmoja uliopita tulitoka kufungwa na wapinzani wetu. Kwa hiyo nadhani ile ni mechi tofauti na hii ni mechi tofauti na hii ambayo imekuja sasa hivi, na hii ni finali. Of course timu kama timu wanajua kabisa mashabiki wao wanahitaji kitu gani, na siku zote mashabiki wamekuwa wako pamoja na timu. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwafaka timu kulipiza kisasi na kuchukua kombe.
Wakati mgumu sana kuifunga Yanga. Ukiangalia kwenye Mapinduzi finali kwa mikwaju ya penalty Yanga ameshinda. Imekuja kwenye ligi 1-1, imekuja tena kwenye ligi kuu mmefungwa goli moja, hamjawafunga Yanga. Kipi ambacho kinawaaminisha kwamba mnakwenda kushinda wakati huo Yanga pia nao wamekosa ubingwa kwa kipindi kirefu?
Of course mechi za dabi, kila mechi huwa ni mechi mpya. Kwa hiyo na imani kabisa kweli kwa misimu kama miwili kwenye ligi hatujapata ushindi kwa Yanga, imekuwa tukitoka draw mechi moja wanatufunga, na kwenye mechi ya Mapinduzi ambayo mimi ile ni bonanza, pamoja na kwamba ilikuwa lina kombe, lakini nadhani ni mechi rasmi kabisa ina kikombe. Na moja ya malengo ya Simba msimu huu ilikuwa kuchukua kombe la ligi, sio kufungwa na Yanga. Unajua kocha wa Simba kupewa malengo kwamba lazima uifunge Yanga. Alipewa malengo kwamba lazima uchukue ubingwa wa ligi. Kwa hiyo Yanga ni sehemu ya mechi kama vile Mbeya City sijui na. Kwa hiyo kufungwa na Yanga ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo nadhani katika kile lengo ambalo moja wapo alipewa kutetea ubingwa wa FA, na ndio huu ambao uko mbeleni hapa. Kwa hiyo nadhani tuachane na ile mechi iliyopita, pamoja na kwamba ni dabi. Nadhani hii ni wakati mwafaka wa kocha na wachezaji kwa jumla kutimiza malengo ya timu yale ambayo yalikuwa yameazimiwa wakati msimu unataka kuanza.
Shukrani sana kaka.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.